Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekipiga marufuku Chuo Kikuu Ardhi kukodi makampuni ya kufanya kazi mbalimbali kwa niaba yake. Amesema kitendo hicho kinaharibu kazi na sifa ya chuo hicho kwa kuwa baadhi ya makampuni wanayoyapa kazi hayakidhi vigezo. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo kwenye ufunguzi wa sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 ya Chuo Kikuu Ardhi.
Kwa mkuu wa chuo, una wataalamu wa kutosha hapa. Una sababu ya kuacha makampuni huko nje yanajipambanua kwa jina hili na hadhi ya chuo chako, alafu yanaharibu kazi, alafu tunapata kigugumizi pia cha kuadhibu wale kwa sababu ya chuo chetu ambacho tunakiamini sana. Kama ni muhimu, anzisheni kampuni yenu ya chuo cha ardhi ifanye hizo kazi. Na kama mtazidiwa kazi, mnaweza kuzipa kampuni nyingine ambazo mnaziamini. Na Bwana Masebo yeye ni mwakilishi wa sekta binafsi na ndio mwenyekiti wa wanajumuiya wahitimu hapa, anaweza kutuongoza taasisi hizo binafsi, ipi mzuri inaweza kufanya kazi kwa hadhi ya chuo kikuu. Na ukianzisha kampuni, profesa, hawa wahitimu ndio wataanza kuajiriwa hapa hapa na kampuni hiyo hiyo watafanya kazi hizo. Kwa hiyo zingatia sana hilo, kwa sababu wala wanatupaka doa.
Pia Waziri Mkuu amekiagiza chuo hicho kufanya tafiti zenye kuleta majibu ya maswali na changamoto mbalimbali zinazokabili taifa na dunia. Ametaja baadhi ya changamoto hizo kuwa ni mabadiliko ya tabia nchi, ujenzi holela, uharibifu wa mazingira na majanga ya asili kama mafuriko.